Mtazamaji wa Global TV, leo Global TV imeamua kupita sehemu mbalimbali ambako kuna vituo vya bodaboda pamoja na bajaji. Kuna kauli ilitolewa na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Ludigija juu ya bodaboda na bajaji ni marufuku kufika mjini. Ni agizo lilitolewa na akataja vituo 9 ambavyo wanapaswa kuishia. Na baada ya hapo jambo hili likaenda mbali zaidi ambapo Waziri Bashungwa, waziri wa TAMISEMI, na yeye akatoa agizo kwamba agizo lile lisitishwe mara moja ili waendelee utaratibu wao wa kawaida na pengine utaratibu mzuri zaidi utawekwa. Nipo na madereva wa bodaboda, nipo kituoni hapa. Hapa ni maeneo ya Sinza Mori. Nataka nizungumze nao pia juu ya kauli hii. E bana, ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo safi kabisa mkubwa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nazungumza na nani?
Na Miraji.
Ili katazo la mabodaboda na bajaji limekuwa likijitokeza mara kadhaa, sio mara moja, kwamba hawaruhusiwi kufika mjini. Kwanza huwa mnalipokeeje nyinyi madereva?
Sisi tulichanganyikiwa sana yani kuhusu kufika mjini. Kwa sababu wengine sisi tuna watoto kama hivyo jinsi unavyotuona, tunahangaika, hatuna tabia mbaya. Kwa hiyo ni swala hili ni kweli yani limetuumiza sana yani kukosa, kwa sababu sisi wenyewe ni wananchi vile vile.
Jana waziri alitoa kauli yake kwamba agizo lile lisitishwe. Tuanzie hapo kwa waziri, mlipokeeje kauli ya waziri?
Tumefurahi sana yani. Unaona bwana, tuingie mjini tufanye shughuli zetu, basi tusiweke makazi.
Ushauri wako kwa serikali sasa, pengine sasa hivi wanakusikia na kama waziri mwenyewe ameliona hili, pengine ushauri wako leo hii unaweza ukawanufaisha nyinyi pamoja na wananchi ambao wanatumia usafiri huu.
Ndio. Unajua weke utaratibu fulani ambayo mtu akiingia mjini bwana kuna 1 2 3, basi tutaelewa, kwa sababu sisi wenyewe kuna matatizo, kwa sababu kuna wengine wenzetu hawa bodaboda wako yani wana tabia mbaya, wanakwapua. Kwa hiyo sio wote watu ambao bodaboda basi wote wezi. Sisi wenyewe tunapinga swala hilo, lakini tumefurahi sana na sisi kufanya kazi mjini.
Mnavyokuwa mnapata kauli hizi za nyinyi kutokwenda mjini, huwa mnapata hisia gani pengine?
Kabla ya yote, yani tatizo hili linakuwa linajirudia mara kwa mara kwamba wakuu wa jiji wanakuwa wanasema bodaboda na bajaji wasifike katikati ya jiji. Na wakati kule ni sehemu ya kutafutia riziki, vijana wengi wamejiajiri kwa bodaboda.
Sogeza tu mic.
Umeona? Sasa anatokea mkuu wa nchi au kiongozi yote wa nchi anasema ni katazo bodaboda bajaji wasifike katikati ya jiji. Hatujajua tatizo ni nini. Umeona? Bora viongozi kama waangalie kama kuna watu wanaingia kule kwa kuvunja sheria, kuna nani wakuu wa polisi, kuna polisi wafuatilie, waangalie watu wanaovunja sheria, sio kukataza. Na polisi wako kwa ajili ya kuangalia mali na raia wafike sehemu salama. Ila tunashukuru sana kwa waziri ameliona hili, kwa maana ni sehemu ya kutafutia riziki.
Ndugu yangu, habari gani?
Salama kabisa.
Ndio. Agizo ulilisikia na baadaye likakatazwa na waziri. Maagizo haya yenye kukatazwa kwenda mjini, kwanza huwa mnayapokeeje?
Kwa kweli kimsingi kwamba sisi madereva wa bodaboda na bajaji ndio kazi tuliyosomea, tuseme ukweli kwamba tunajitafutia kipato kwa kupitia kazi tunazofanya za bodaboda na bajaji. Sasa ajira Tanzania ndo kama hivyo, waziri mwenyewe anafahamu kwamba vijana wengi wamejikita huko. Sasa unapotuzuia tusifanye kazi, maana yake kama unatengeneza mwanya wa wizi hivi.
Okay, na waziri amewaunga mkono nyinyi kwamba mwache muendelee na agizo lenu. Pengine mnafikiri unaweza kumshauri nini waziri na serikali kwamba wakija na mbinu ambao labda ni nzuri au taratibu ambao ni mzuri, labda wewe aina gani kwa ajili ya kufanya nyinyi muendelee kufanya kazi katika mazingira rafiki pasipo bugdha?
Yote kwa yote kwamba hapa wenyewe wanatuambia hapa kazi tu. Maana yake tunaposema kazi tu tufanye kazi, sio tuwekeane mipaka tena.
Kazi iendelee.
Nchi itakuwa haiendi, itakuwa inadumaa. Mwisho wa siku wanatokea wezi na vitu kama hivyo na lawama zisizokuwa na msingi. Kwa hili nasema waziri ameliona kwamba kuna vijana ambao hawana kazi, kazi zao ndo hizi. Mipaka, kuwekeana mipaka katika nchi yetu wenyewe hapana. Nataka tufanye kazi kwa ajili ya kustawisha jamii kama vijana hivi, tuna watoto sisi na kadhalika.
Bwana, watu wamejiajiri, watu wanapata kipato, wanaisaidia serikali kujiajiri. Tafsiri yake ni kwamba wanaona hoja ya msingi ni kwamba waache waende kujiajiri, wanaisaidia serikali, lakini pia kupata kipato, hivyo waandalie mazingira rafiki ya kuweza kufanya kazi. Tuhamie kituo kingine tuzungumze nao. Mtazamaji wa Global TV, Global TV bado inatembea kwenye vituo mbalimbali ambavyo tunaongea na ndugu zetu wanaojihusisha na biashara ya bodaboda pamoja na bajaji.
Na sasa hivi nipo kituo cha Lufungila hapa. Habari gani kwanza brother?
Safi safi.
Ndio. Yamekuwa akitolewa maagizo mara kadhaa, sio mara ya kwanza, juu ya madereva wa bajaji na bodaboda wasifike mjini. Huwa mnalipokea kwa hisia gani kwanza hilo?
Hilo bwana, sisi tunalipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu biashara ya mjini kwa sisi bodaboda ndo inatupa sisi kipato. Kwa hiyo ile ilikuwa inatuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hili swala la waziri kutuachia sisi tuingie mjini, sisi tunamuunga mkono kwa asilimia zote, kwa sababu sisi hii ni moja ya ajira. Ila pamoja na ile waziri aliyoongea, ila bado kuna baadhi sijui niseme ni watu gani ambao bado wana ile njia ya kutukamata kiwiziwizi yani, japokuwa na waziri kutoa agizo kama hilo hapo.
Kwa nini huwa wanawakataza kwenda mjini? Unahisi huwa ni kwa nini?
Hili ni swala la tuseme kuna baadhi ya watu wanapata, yani wananufaika kwa swala hili hapa, ndio maana unakuta wanasisitiza tusifike mjini. Yani kwamba hela zenyewe wanazosema tusifike mjini kwamba wanaingiza mfukoni mwao, waziingia hata serikalini. Kwa hiyo kuna watu baadhi wananufaika na swala la sisi bodaboda kutofika mjini. Ndivyo.
Sasa pengine kama wanataka waje na njia nzuri ya kuweza kuboresha na kutengeneza taratibu mzuri kwa wafanyabiashara ambao wanaendesha bodaboda na bajaji, ungependekeza au ungeshauri nini kwa serikali wafanyeje ili nyinyi muendelee kwenda mjini, labda walete njia gani ambayo nafikiri mtaiunga mkono?
Njia ya kwenda mjini ni tukamilike tu, hamna njia nyingine. Yani ndio hiyo tu inatakiwa tukamilike basi.
Kukamilika kwa maana ya kufanyaje?
Tuwe na kama leseni hivyo, kofia mbili hivyo yani.
Wewe unashauri nini kwa serikali juu ya hili? Waje na pengine na utaratibu gani ambao binafsi utaufurahia?
Ni kwamba ruhusa ya kuingia mjini tupate, ila atakao utaratibu ambao atakaoweka ambao utakao ni salama na mzuri kwa kila mtumiaji.
Pamoja na kuwa wanakatazwa kuingia mjini, lakini inasemekana hata huko ambako wanaruhusiwa kwenda kuna baadhi ya maeneo hawaruhusiwi kukatisha. Mfano hii njia ya chuo kikuu cha ardhi hapa inasemekana pia hamruhusiwi kupita. Kuna ukweli juu ya hilo?
Ni kweli hatupiti ile njia, lakini zamani tulikuwa tunapita, tukitokea hapa Mlimani City tunapita kuelekea Changanyikeni. Ile njia tulikuwa tunapita vizuri tu miaka yote, lakini sasa sifahamu si kilitokea nini mpaka leo ile njia hatupiti. Sasa tuchukulie mimi bodaboda, umeona bana. Je, mtu mwingine ambaye anakaa Changanyikeni na shughuli zake yeye anatembelea pikipiki apite wapi? Kwa hiyo kumekuwa
Maanake huwa mnapita njia ipi za kuwapeleka watu wa Changanyikeni?
yani sasa tunalazimika kwa kwamba tupitie mpaka Ubungo, nikitokea huku Mwenge ninyooke mpaka Ubungo, Ubungo niende mpaka Kibo, Kibo nikavuke pale ndio niingie niende Changanyikeni. Sasa kuna umbali wakati njia ya shortcut hapa ipo tu karibu. Kwa hiyo kama ile njia ilikuwa hairuhusiwi, kwa nini sasa ilipita chuo?
Bwana, hili nalo pia limefika kwa serikali kwamba pamoja na kuwa hawaruhusiwi kwenda mjini, lakini huko ambako wana haki napo na wanaruhusiwa, bado kuna sehemu hawaruhusiwi kupita. Bila shaka ufafanuzi wa hili utapatikana. Njia ambayo imetajwa ni ya chuo kikuu cha ardhi, maana yake moja kwa moja serikali watakuwa wameshalisikia hili na wameona. Sijui mmeshakwambiwa ni nani labda ambaye amekataza, ni chuo au ni
Kiukweli bwana sisi hatufahamu, ila tu ukifika pale uingie, uruhusiwi kuingia.
uingie
Unashusha abiria getini, umeona kama mlipatana pengine Changanyikeni shilingi 5,000, basi inabidi akupe tu shilingi 2,000 uishie pale. Umeona kule achukue gari.
pale? Huwa kuna walinzi hapo getini ambapo mnazuiliwa, ambao ni askari aina gani?
Askari wapo.
Polisi au wale wa makampuni mengine?
Kuna askari fulani inasemekana wale ni wa serikali sio wa kampuni, ila tu wanavaa nguo tofauti na askari wa kawaida.
Wanaozuia ni askari, na yale ni maeneo ya vyuo, maana yake pengine vyuo wanalifahamu hili pia. Sasa tunatamani kupata ufumbuzi bwana, wananchi wanatamani sana hilo, hasa madereva bodaboda na bajaji. Kwa mujibu wa maoni, unasikia kwamba wao kwa upande wao labda ni kukamilika tu, pengine wako tayari kwa hilo, lakini kwa upande wa serikali wanawaambia kwamba wao wamejiajiri, wameisaidia serikali kwa msingi huo. Hapa tupo Lufungila, tunaenda kituo kingine kupiga nao story zaidi. Mtazamaji wa Global TV, pamoja na mvua zote bado tumeendelea kupita kwenye vituo kadha wa kadha ambavyo vituo hivi vina madereva bodaboda. Sasa tuko kituo cha Mwenge hivi sasa, tunataka tuendelee kuzungumza na ndugu zetu. E bana, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Poa poa. Nazungumza na nani?
Nazungumza na Laurent John Mlologa aka Manyala.
Manyara.
Ndugu yangu bwana, agizo ambalo lilitolewa jana la kuhusu bodaboda na bajaji wasifike mjini. Haya maagizo ambayo waga yanatolewa kwa bajaji na bodaboda huwa mnayapokea kwanza kwa hisia gani nyinyi msifike mjini?
Inategemea sasa kufika mjini tunakofanya kufanya nini. Kama inaenda kupaki kwa utaratibu wa serikali yote, inatakiwa na mji uwe safi, mji ukae salama. Kama ni kupaki haturuhusi kweli, mimi naweza kukubaliana na hilo la serikali inapotaka. Lakini kama ni swala kwenda kushusha na kuondoka, mimi sipaki. Napeka abiria asubuhi, mara nyingi sana abiria huwa ni asubuhi na jioni. Na usafiri mgumu kwa abiria wa Tanzania au Dar es Salaam ni asubuhi na jioni. Kwa hiyo nikipeleka abiria asubuhi, nikashusha abiria nikaondoka. Mchana mimi sipaki kule, haina tatizo, mimi naunga mkono serikali kutusaidia hivyo. Lakini kwa sababu kwamba swala kusema tusipaki mjini, mimi kwa pia naunga mkono kwa sababu kupata kupaki mjini, hivi ni vitu vingine tayari tofauti. Ndio mtu wageni wanatoka bara nchi mbalimbali. Mara pam kimekatisha bajaji Ikulu pale, mara kiwaliza ardhi, mara mkalasi wapi? Na kwa hatuleti picha nzuri kwenye nchi za wenzetu zinazoendelea vizuri. Sawa, lakini mimi pamoja na yote hayo kupaki mjini, hata kusema tusipaki, mimi kama unaunga mkono. Ila turuhusiwe kuingia, kushusha abiria na kutoka.
Na kutoka.
Kwanza binafsi niwashukuru sana Global TV kwa kupita katika mazingira magumu, mvua zinanyesha, lakini mmehakikisha kwamba mmetufikia sisi kwa ajili ya kupata maoni yetu. Sisi tulichokuwa tunashauri serikali ya kwamba katazo huwa inatuasili sana sisi kwa sababu ni sehemu ya ajira ya kwetu, na ndio maana huwa tunasema ya kwamba serikali tuwashauri tu ya kwamba watambue ya kwamba hii ajira haijachagua mtu asiyekuwa na elimu na mwenye elimu, kwa sababu tuna watu ambao wameshamaliza masters, tuna walimu ambao wamemaliza vyuo tuko nao hapa, na wenyewe ni sehemu ya kuanzia maisha. Lakini pia tuna watu ambao wana familia, tuna familia, tunasomesha mpaka vyuo watu wanasomesha, kuna watu wananunua viwanja, kuna watu wanajenga kupitia hii kazi, na watu wanaheshimika kupitia hii kazi. Sasa linapokuja katazo la kwenda sehemu fulani kwamba tuishie sehemu fulani, huwa inatuathiri kwa sababu kwanza kipato kinapungua. Ukilinganisha sasa hivi, mfano kama sasa hivi hapa kijiweni tumekaa tangia asubuhi mpaka sasa hivi hatujapakia, ila ile asubuhi huwa inatusaidia, tunapata abiria, tunapeleka posta, wanaowahi kazini, tunarudi.
Ndio.
Umepata 15,000 umemwekea bosi, ikifika mida jioni unatafuta ya familia. Lakini kama endapo itakuwa katazo kwamba tusiende mjini, itakuwa imetuathiri sehemu kubwa. Lakini pia watuambie sasa kwamba kinachofanya tusiende mjini ni nini.
Okay.
Mfano tukipata sababu na wakaja wakakaa na sisi wakatuambia kwamba bwana hamwezi kwenda mjini kwa sababu gani? Kuna 1 2 3. Basi na sisi tuwape maoni yetu ili tufike mjini tufanye nini, watuambie.
Okay. Okay.
Lakini isiyo kwamba ni katazo la moja kwa moja. Jambo jingine, kuna hawa watu wanaitwa tambaza.
Okay.
Hawa watu wa tambaza hatujawahi kuwekwa wazi ni watu ambao wapo kwa ajili ya nini.
Okay.
Je, ni serikali imewaweka? Na mwanzoni walipokuwa wakitukamata faini ilikuwa 70,000 mpaka 150,000. Hamna risiti. Zile hela zinakwenda wapi? Zinaingia serikalini, hatujui. Maana ukikamata upewe risiti. Unaenda bajaji yako inafungiwa sehemu, katafuta 70,000 leta, alafu uondoke.
Okay.
Basi kuwepo utaratibu mzuri. Wakituwekea utaratibu mzuri, tufike mjini, tushushe abiria, tuondoke, turudi kwenye vijiwe vyetu kama hivi. Sasa hivi akija hapa abiria, bana, nahitaji kwenda posta mara moja, unaweza ukanipeleka? Namwambia hapana, siwezi kwenda. Kwa nini? Tunaogopa tunakamatwa. Tayari nishakosa hela. Sasa nitampakia nani? Je, hapa hapa Mwenge utampakia nani? Kama ukipakia basi mtu 2,000 3,000, nao ni wachache, lakini wengi nipeleke Kariakoo, anafanya mahitaji yake, anarudi. Peleke mjini, anafanya kazi zake, anarudi. Na wengi tunaowapeleka mjini mpaka wapo wa kwenye wizara tunawapeleka.
Kwani hapo kinachochangiaga hasa watu wa bajaji na bodaboda pengine kuzuiliwa kuto kufika mjini huwa ni nini hasa pengine?
Nafikiri tungepewa sababu ingekuwa nzuri zaidi kwetu, lakini hatujawahi kuambiwa sababu ni nini. Chanzo cha kutofika mjini hatukijui.
Hamja.
Sasa ni bora tungeambiwa chanzo. Hivi unajua unapomchapa mtoto lazima uambie na kosa lake. Lakini ukimchapa analia tu anaondoka, hujamwambia kosa, atarudia kosa lile lile. Sasa ni bora umwambie kwamba bana, nakuchapa kwa sababu hii hapa. Sasa kwa sababu sisi tunachapwa tusiende, lakini kosa hatujui. Sasa kwa nini wasituambie? Ili turekebishe.
Sawa.
Kama tunafanya makosa tujue kwamba kosa letu ni hili, tutajirekebisha.
Kweli.
Jambo jingine, kwenye vijiwe vyetu vyote hivi vya Dar es Salaam, kila kijiwe naamini kina uongozi.
Okay. Ndio.
Mfano sisi hapa Mwenge Puma hapa tuna mwenyekiti, katibu na mtunza hazina. Kwa sisi tunatii sheria ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Sasa wanapokuwa wana jambo serikali, waje waite wenye viti, wale viongozi wa vijiwe vyote wakae nao wapate maoni.
Ili kama kuna katazo na sisi tunafikisha kwenye video bana, kuna katazo kwa sababu kuna 1 2 3. Lakini kama kitu kipo ndani ya uwezo tunaweza kukisovu, basi tutakuja tukisovu na maisha yataendelea. Jamani, mimi narudia kwamba kama serikali ilitambua umuhimu wa bajaji ikaruhusu zinafanya kazi na maisha yetu yanasonga, basi wawe karibu na sisi, na tunawashukuru serikali kwa sababu jana tumesikia maoni yao, bado wapo pamoja na sisi, tunalishukuru kwa hilo. Lakini wahakikishe kwamba jambo lolote wanakaa na sisi kwa ajili ya kupata maoni yetu, na sisi tupate maoni yao, tujenge kitu kimoja.
Mtazamaji wa Global TV, tulikuwa tunachukua maoni mbalimbali kutoka kwa madereva bajaji na bodaboda, ambapo jana lilitolewa agizo juu ya wao hawaruhusiwi kufika mjini, na vilitajwa vituo 9 ambavyo wao ndio ukomo wao unatakiwa ufikie hapo. Na baadaye Waziri Bashungwa, waziri wa TAMISEMI, akazungumza kwamba agizo lile lisifuatwe, kwa maana ya kwamba bodaboda na bajaji waendelee na utaratibu wao. Tumezungumza nao vituo mbalimbali, na hapa niko Mwenge, hapa ni jijini Dar es Salaam, ambapo kimsingi tulikuwa tunachukua maoni haya. Nikwambie tu kitu kimoja kwamba wameeleza sababu nyingi sana, pamoja na wao kuwa wamejiajiri, kupata kipato, kuendesha familia. Maana yake sababu ni za msingi. Pengine na wao wanakiri huenda ziko changamoto za hapa na pale, ila wanaomba kukaa na mamlaka husika ili waweze kutengeneza maoni na kukutanisha mawazo yao na kuweza kupata hoja na pengine na utaratibu wa msingi zaidi kuendelea na shughuli hii. Maanake wao ina faida na pengine serikali na maono yao. Mimi naitwa Richard Ngela, mjukuu wa Chief, na hapa niko Mwenge, niko na ndugu yangu Juma, na kama unavyoona hali ya hewa, mvua inanyesha, lakini Global TV ipo kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.